Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Naitwa Elijah Beyeza. Habari ni kwamba leo ikiwa ni Afya Day 2024 katika manispaa ya Ubungo, watumishi kwa upande wa afya leo ni siku yao. Kama unavyoona leo wameamua kutoka out kuja hapa katika chuo cha ardhi kilichopo Mlimani jijini Dar es Salaam. Wamekuja leo, wana jambo lao kama unavyoona, wameanza na mazoezi ya home up, lakini mbali na hapo kuna michezo mbalimbali, vyakula na vinywaji vipo pamoja na burudani. Mzungumzaji anaweza kuzungumza ni mganga mkuu kutoka katika manispaa ya Ubungo, anaitwa Tuli Mwinuka, aliweza kuzungumza na vyombo vya habari. Tusikilize alichokizungumza akimaanisha leo.
Moja, kuweka pamoja watumishi wetu, kuondoa ile gap katikati ya watumishi wetu, kati ya kiongozi na watumishi wengine. Kwa hiyo sote kwa pamoja, idara zote, lishe, ustawi wa jamii, afya, afya tiba, afya kinga, wote tuko pamoja hapa tunawajibika. Na hili mkurugenzi wetu yupo hapa, yuko pamoja nasi kwa kushirikiana nasi na analifahamu hili, lakini tunaendelea. Nizidi kupongeza watumishi wote walioweza kufika hapa, na tutakuwa hapa kuanzia saa hizi asubuhi mpaka jioni. Baadaye tutakula, tutakunywa, tutacheza, tutafurahi, na hii ndio umoja. Maana baada afya haijengwi tu na kutokuwa na labda na magonjwa, tunaondoa misongo ya mawazo, tunaleta ukaribu, tunaondoa stress, tunaleta ule upamoja na mwili kuwa fit. Kwa hiyo tuko hapa, karibuni sote tujiunge, na nizidi kusisitiza kwa wananchi wote kuhakikisha tunafanya mazoezi kama vile ambavyo tumeagizwa kila Jumamosi tufanye mazoezi, na sisi leo Jumamosi ya leo tunafanya mazoezi kama
Na imekuwa na msaada sana. Wengine kuanzia siku hii wamekuwa na tabia ya kujifanyia mazoezi siku hadi siku na kuendelea. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivi, na leo tuko mahali hapa tukiendelea na mazoezi. Kama tunavyoona watumishi wote wapo wakifanya mazoezi, lakini pia wakijengewa tabia ya kuendelea kufanya mazoezi kila siku ya maisha yao ili kujiepusha na magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza.
Pandisha mwenge wa uhuru kama mnazi mmoja. Kamata mikono yako,
Tulikuja na Afya Day baada ya kuona kuna ongezeko kubwa la haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, magonjwa kama ya kisukari, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine mengi yasiyo ya kuambukiza.
kamata tena, tosi mikono juu.
Tunapoendelea kutibu watu tunaona kabisa kuna ongezeko. Sasa tukaona tusiwe wasemaji tu kwa kuwaelimisha watu wengine, na sisi wenyewe kama viongozi, kama watumishi wa idara ya afya tuwe mstari wa mbele kuonyesha kwa vitendo, kwa mfano, namna ya kufanya mazoezi ili kujiepusha na magonjwa haya.
Hiyo tukiangalia katika sehemu moja ya leo ambayo tutakayoifanya hapa ni jinsi ya kukumbushana kufanyaji wa mazoezi, kushughulisha miili yetu. Tutafanya mazoezi mbalimbali kama tunavyoona, kukimbia, kucheza kamba, jogging na mazoezi mengine. Haya yote ni kwa jinsi ambavyo mtu anaweza kutumia mwili wake katika kujishughulisha. Kwa hiyo katika programu yetu ya magonjwa yasiyoambukiza, kwa kawaida kabisa mazoezi kwa mtu yamepangwa kufanyika angalau mtu wa kawaida afanye mazoezi mara 4 au mara 5 kwa wiki, akitumia muda wa dakika 30 hadi dakika 60. Hivyo ndio ambavyo programu yetu inasema. Kwa hiyo kwa leo tutakuwa pamoja na hapo, tutakuwa pia tunapeana na elimu nyingine ya kupunguza magonjwa yasiyoambukiza. Ni mzuri na nadhani kwa sasa ni kwa sababu ni asubuhi, wengine wako makazini, wengine lakini kwa baadaye watakuwa ni wengi. Kwa hiyo tunategemea mpaka itakapofikia muda wa mchana tutakuwa na watumishi wengi, kwa sababu bado programu yetu.
Mita 100, 200 na 400 kama hujafanya warm up. Ndio maana criteria ya kwanza lazima ufanye warm up ya aerobics wote, washiriki wote, watumishi wote. Baada hapo football muda wa break tunacheza hiyo mita hizo mbio, tunacheza, kuna kufukuza kuku, kuna mchezo wa kuvuta kamba. Tukimaliza hapo tunarudi tena upande wa netball, tunakuja wakina dada wanacheza netball, kuna michezo ya lady wakina dada. Tukishamaliza kupiga lady hapo tunakuja na michezo mingine ya, kuna michezo kama nini, kuna karata, yaani tuna games tofauti tofauti. Mchezo ambao nashiriki huwa nashiriki kwenye kuvuta kamba. Kama unaona mwili wangu ile inanisaidia zaidi kuwaburuza zaidi na kuwadondoshea mbali wenzangu. Kilo ndio mpaka sasa hivi. Unajua mimi ni mfuasi mzuri wa Dr. Janabi. Na mpaka sasa hivi nishapunguza kilo zisizopungua 26. Nilikuwa na kilo 169. Lakini sababu nafanya mazoezi najituma kama hivi, sasa Sasa hivi nimejikuta na kilo 145, 144. Mpaka sasa hivi nimejitahidi sana kufikia hapo. Lakini